Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona peplum. Aina hii ya peplum ni aina ya solo. Ziko aina nyingi, aina zingine zinafata. Nitaweka linki hapo chini kama utataka kujifunza, utaklik hiyo linki utakwenda kujifunza.
Kama ni fundi na uko na wazo utapata wapi vifaa vya upimaji, basi usihofu, Milcastylish ipo kwa ajili yako. Itakupatia wewe vifaa vya upimaji wakati wa kukata. Kwa mfano, seti hii inakuwa na vifaa zaidi ya 10 vya upimaji kama ifuatavyo, na vinakuwa vina maumbo mbalimbali. Unaweza kuona hiki ni cha kwanza, hiki ni cha pili, hiki cha tatu, hiki cha nne, hiki cha tano, hiki cha sita, saba, nane, tisa, 10, 11. Unapata na tracing wheel ndani ya seti moja. Kwa hiyo vifaa vyote hivi utavipata kwa bei rahisi kabisa. Unachotakiwa kukifanya wewe, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inapita hapo chini ya skrini yako. Kisha baada ya hapo utapatiwa maelekezo jinsi ya kupata vifaa hivi, na vifaa hivi vinatumwa sehemu yoyote ile ambayo uko unapatikana. Karibuni sana. Kuna aina nyingi za peplum ambapo ya leo hii tunakwenda kushona ya solo. Kwa hiyo hii ndo blouse yetu, yani kipande cha juu cha blouse yetu ambacho kiko kina urefu, hafi yetu inatakiwa ina urefu wa 15 na nusu, hapa ina 16. Kwa hiyo ile nusu ni ya kushonia na upana ni 28 na huko tuna 14 baada ya kupima hivyo. Kwa hiyo tutachukua 28, tutatumia formula yetu ya solo toboa ambayo ni unagawa kwa 6.28 unapata 4.458 ambayo kikadiria inakuwa ni 4.5. Kisha urefu wa blouse yetu hii tunataka uwe 25. Kwa hiyo tutachukua 25, tutatoa kipande chetu cha juu ambacho ni 15, tutabaki na 10. Kwa hiyo kipande chetu cha chini kitakuwa kina urefu wa 10. Kwa hiyo sasa tutachukua hiyo 10 tutajumlisha na 4.5, tutakuwa na 14.5. Tutajumlisha na moja ya kushonia itakuwa 15.5. Tutakwenda kwenye kitambaa chetu kwa mtindo wa solo toboa kama ifuatavyo. Hapa nimekunja mara mbili, nitakunja tena hivi, itakuwa nimekunja mara 4. Naona inatakiwa iwe mraba, kwa hiyo vyovyote vile utatoa mraba. Baada ya hapa nitakwenda sasa kupima kila palipo na 4.5. 4.5 ni hapa. Ikumbukwe kwenye 28 yetu sehemu ya tumbo ukigawa kwa 4 unapata 7. Kwa hiyo hapa tukipima tunatakiwa tuwe na 7. Kuja tupime tuone. Hapa mimi na 7 na nusu, sio mbaya kwa sababu kuna nusu ya kushonia sehemu ya zipu. Baada ya hapo nitapima kwenye 16 ambapo tumepiga hesabu yetu tukapata inatakiwa iwe 15 na nusu. Kwa hiyo ni sawa tu, hata nikiweka kwenye 16 sio mbaya. Nitaweka namna hiyo mpaka hapo. Nitakwenda kukata. Baada ya kukata hivi, nitakwenda kuachanisha sehemu moja. Lengo langu hiyo sehemu iwe sehemu ya zipu. Naona hapo nimeachanisha kidogo tu namna hii. Ukipenda wewe utaweka na line, usipopenda hautaweka nini? Hautaweka line. Kwa hiyo utakapopenda ni sawa. Kifuatacho utakachokwenda kukifanya hapa, tutashona kwa mtindo huu. Utaangalia huku ni nje, huku ni ndani. Kwa hiyo utabandika nje kwa nje. Unaona? Utahakikisha unashona kama ambavyo niko na pini hapa mimi. Ngoja ni pini muone.
Nitakapokwenda kushona nitazungusha kama ambavyo nimepini humu, na nikishashona nikifungua nguo yangu itaonekana namna hii. Unaweza kuona hapa nimeweka tupini kukazia, kwa hiyo ili uweze kuelewa zaidi unaweza kuona ambavyo itaonekana, na hii ndo peplum ilivyo hapa. Kwa hiyo nadhani mmeelewa wapenzi. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza huko, nitakwenda tukuweka zipu alafu tutaijaribishia blouse yetu. Usisahau kama utataka kuweka laini vyote ni sawa. Kwa hiyo utahakikisha laini unaikata kama kipande chetu hiki, unaikata kama kipande chetu halafu unageuzia kwa huku chini. Ukishageuzia unanyosha, ukishanyosha vizuri ndio unaunganisha kwenye kitambaa husika. Asanteni.